Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. صدق الله العظيم. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika, hunijaa moyo shaki na machozi hunitoka, husoma wala sichoki, ni ajabu ya Rabbuka. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Hakika ni miujiza ya tumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza Ilahi Mola jali. Wengi umewashangaza majini na insi pia, abadan hawakuweza kuileta mithali ya Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani pumbao langu. Nisomapo aya zake hutulia moyo wangu, nataka munipulike niwaambie ndugu zangu, kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu. Hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahman ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani, tutafaulu hakika akhera na duniani.
Akhera na duniani. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.
Fatiha sema. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم اغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اشف كل مريض. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، وأطلق بالقرآن لساني، ونور بالقرآن بصري، وأعني علي ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. Leo tuko katika Ramadhani ya pili, siku ya Alhamisi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu arahamu maiti wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe siha katika bandani zetu. Jana tulisema du'idtum fihi ila dhiyafatillah, mumealikwa, mumepewa mwaliko na mumealikwa katika ugeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikatoa mfano nikasema, tunapojiliwa na mgeni wa kawaida tunamwandalia kuku, vyakula vya thamani na mengi sana katika ile maida ya chakula. Sasa na sisi Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu tumeitiwa shahru tauba, shahrul maghfira, shahru rahma. Tumezungukwa katika mwezi kama huu altaful ilahia na vipawa vingi vya kiungu. Mwenyezi Mungu atujalie tusipate baraka kama hizo. Lakini tulisema katika khutba ya juma la mwisho katika mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanda katika mimbar. Alipopanda akawauliza masahaba wake, afdalul a'mali fi hadha shahr, ipi amali bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tukasema swala kama hili kila sahaba alikuwa na jawabu lake la kujibu. Kama sisi leo tulivyokuwa tuna jawabu letu, tukasema mwingine atasema kusoma Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya nyingine, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kama sana Qur'ani ni amali bora, sio? Wengine watasema kutoa sadaka, wengine watasema kusali tahajjud na qiyamul laili. Lakini anasema qala Ali alayhi salam, al-Imam Ali alisema faqumtu, nikasimama, wa qultu ya Rasul Allah, nikasema kumwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma afdalul a'malu fi hadha shahr, tuambie wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ipi amali bora katika mwezi kama huu? Kwa sababu sahaba sote tuliko hapa kila mmoja ana jawabu lake. Tuambie wewe ya Rasulullah. Mtume akasema ya Ali, e Ali, afdalul a'malu fi hadha ash-shahr, amali bora katika mwezi kama huu, alwarau an maharimillah, ni kujikinga na kujichunga kufanya miko kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameharamisha. Hiyo ndo afdalul a'mal. Hadithi kama hii watu wengi walikuwa hawajafikiria kama itaweza kuja katika msuko kama huo, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kuyawacha kila ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ameliharamisha. Jamani, kuacha ni kitu kigumu sana kuliko kufanya. Binadamu Ana ugonjwa wa sukari, akaambiwa shekhe, acha kula vitu vyenye sukari, kwake itakuwa ngumu sana, lakini kufanya ni rahisi. Kwa hiyo waweza kusali wewe, unaweza ukafunga ukahitimisha ukasoma Qur'ani nzima katika mwezi wa Ramadhani, lakini ukawa unasema uongo. Unaweza ukawa unafunga lakini wewe ukawa mzinifu kama wewe hakuna. Unaweza ukawa unatoa zaka na tahajjudi tele, lakini ukawa kazi yako wewe ni kusengenya usiku na mchana, lailan wa nahara na alaman wa sirra. Niambie, somo yako itakuwa imekusaidia nini? La'allakum tattaqun. Takwa je, itakuwa imepatikana? Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo tulikuwa tumeisoma jana, na tukasema sasa tunaingia katika mfasir wa Suratul Kahf. Tulisema maana Kahf jana ni pango ama jabali. Tukasema asbabu nuzuli ya sura kama hii ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ameulizwa na wale Makuraishi kuhusu ashabul kahfi, watu wa Raqim ni kina nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, kesho nitakujibuni swala kama hilo. Zikasimama wahai ukawa haukuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio iteremka Suratul Kahf. Tukasema aya zake zote ni 110, hakuna khilafu, bali kuna hadithi ya Ibn Abbas husema aya mbili zimeteremka katika mji wa Madina, lakini haina nguvu sana. Tukasema Suratul Kahf hii ni sura jina lake ni moja peke yake, hakuna jina jingine. Suratul Fatiha kuna Ummul Quran, kuna Asasul Quran, kullu shay na asasul Quran, Suratul Fatiha, majina mingi sana, lakini Suratul Kahfi ni katika jina limekuja katika msuko peke yake, Kahf peke yake. Kisha tukasema kuna fadhla, ubora, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Hata mitume, kuna mitume ilikuwa bora zaidi, kisha kuna wengine si bora zaidi kama wale. Kuna ulul azmi, kuna wameteuliwa wao ulul azmi wanne. Hata binadamu katika maumbile yako kuna mkono miwili, wewe una wa kulia na kushoto, lakini kulia henda ukaona nguvu zaidi kuliko wa kushoto. Ikhtilafu ziko katika mwili wako. Tukasema hata katika vijana wako kuna mmoja na tabia laini, kuna mmoja na tabia ngumu, kuna mmoja ni genius, akili yake ashika zaidi, kuna mwingine akili yake ni ngumu, reject. Hayo ni katika maumbile ya kibinadamu. Kwa hiyo na sura vile vile zina ubora. Nikataja hadithi mbili za Bwana Mtume na hadithi moja al-Imam Sadiq radhiallahu anhu. Hadithi ya Bwana Mtume nitairejea ili tuingie katika maudhui yetu ya leo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, ala adullukum ala suratin shayya'aha 70,000 malakin au 70,000 malakun. Je, nikujulisheni masahaba wangu sura ambayo wameisindikiza 70,000 malak, malaika 70,000. Hina nazalat, wakati sura hiyo ilipokuwa ikiteremshwa. Kisha akaendelea kusema malaat adhamatuha ma baina as-samawati wal ardi, hiyo sura imejaza utukufu wake baina ya mbingu na ardhi. Qala ya Rasulallah bala, wakaambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwani tuambie sura gani iliyokuwa tukufu? Na tunajua Qur'ani yateremshwa na Jibril, sio malaika, lakini ilisindikizwa Suratul Kahfi na malaika 1070. Angalia utukufu wa sura kama hii. Mtume akaambiwa tuambie, Mtume akasema Suratu Ashabul Kahf, sura ya watu wa pangoni. Hiyo ndo sura iliyokuwa imesindikizwa na malaika 70,000. Kisha Mtume akaendelea akasema, man qara'aha yawma aljumua, yoyote atakayesoma Surat al-Kahf siku ya Ijumaa, ghafara Allahu lahu ila aljum'ati al-ukhra, Mungu atamsamehe dhambi zake mpaka katika juma inayokuja. Akaendelea wa ziyadatu thalathatu ayyam, kisha atazidishiwa siku tatu pia atapewa msamaha. Wa utiya nur, mtu huyo kisha atapewa nuru, nuru hiyo yablaghu samaa, itafika mpaka mbinguni. Ukisoma Suratul Kahfi Mungu atakupa nuru, nuru hiyo itafika mpaka katika mbingu. Wa uqiya fitnatu dajjal, kisha Mungu mtu huyo atamkinga na fitna ya Masihi Dajjal. Jana nikamgusia kidogo nani Masihi Dajjal. Hii ni katika hadithi ya kwanza kueleza sharaf na utukufu wa Suratul Kahf. Hadithi ya pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii tumesema ya kusoma. Hii hadithi yafuata sasa ni ya kuhifadhi. Lazima tofautishe kuhifadhi na kusoma. Mtume akaendelea akasema, man hafadha asharata ayatin min awwali surat al-Kahf, yoyote atakayehifadhi aya 10 za mwanzo katika surat al-Kahf, thumma adraka ad-Dajjal, kisha akakutana na Masihi ad-Dajjal. Hatujui kama tutafika wakati huo ama tutaondoka, Mungu ndo mjuzi zaidi. Allahu akhfa safahata al-magadiri litantadhima masaliki al-hayat, Mungu kauficha ukurasa wa makadirio ili maisha yapate kwenda vizuri. Binadamu hujui kama kesho utaweza kuwa tajiri ama utaweza kuwa maskini, utakuwa mzima, atakuwa na afya, utakuwa wewe akili yako imezidi ama imepungua. Lakini hizi ni mambo yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Kwa hiyo kama utafika wakati huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, lam yadhurruhu, hatodhuriwa na Masihi Dajjal. Wa man hafadha khawatima surat al-Kahf, na atakayehifadhi mwisho wa suratul Kahf. Hapa utatumia kiasi kwa sababu tuchukue ile aya 10 za mwanzo, pengine na huku aya 10 Mtume hakutaja hapa aya ngapi. Kwa hiyo atakayehifadhi aya za mwisho katika suratul Kahf, kanat lahu nur yauma alqiyama, mtu huyo atakuwa na nuru siku ya Kiyama. Siku hiyo ni siku nzito. Salama salama ya Rabbi salama, tupate salama siku ya Kiyama. Nione huruma ulom karima, unieke pema pamoja na wema, pamoja na wema. Hii siku nzito sana, hii siku ajib sana katika maisha ya binadamu. Niambie kama utadumisha kusoma Suratul Kahf, niambie wewe kwa nini usipate siku hiyo? Sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Hadithi ya Bwana Mtume zilikomea hapo hizi mbili. Al-Imamu Sadiq anasema naye, man qaraa surat al-Kahf, yoyote atakayesoma suratul Kahf fi kulli lailatil jumaa, katika kila usiku wa Ijumaa, anasema lam yamut illa shahidan, mtu huyo hatokufa isipokuwa atakufa shahidi. Ukidumisha kusoma surat al-Kahf utakufa shahidi. Wabaathuhu Allah ma'a shuhada, na Mungu mtu kama huyo atamfufua siku ya Kiyama na nani? Na mashahidi. Wa waqafa yauma alqiyamata ma'a shuhada, na atasimamishwa siku ya Kiyama pamoja na mashahidi. Hizi ndio hadithi ambazo zilikuwa zinaelezea umuhimu na fadhila ya Surat al-Kahf, na Mwenyezi Mungu atujalie sura kama hiyo tuweze kupata faida katika natija zaidi katika sura kama hii. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya jana tulikuwa tumeyazungumzia, nimefanya bil mukhtasar, kwa ufupi. Lakini leo tunaendelea kuitafsiri sasa ile sura yenyewe. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sura kama hii ni miongoni mwa sura tano ziloanza na alhamdulillah. Kuna sura tano zimeanza na alhamdulillah. Sura ya kwanza ni hii Suratul Kahf, kisha au Suratul Fatiha imeanza na alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha Suratul An'am, Al-An'am imeanza na alhamdulillah. Suratul Saba imeanza na alhamdulillah, na Suratul Fatr na hii pia imeanza na alhamdulillah. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sura tano zilizokuwa zimeanza na alhamdulillah. Hizi zote zimeanza na tamjidi llahi jalla wa ala wa taqdisihi, kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyekuwa mtukufu na kueleza al-udhama, ukubwa wake, walkibriya na nini na kiburi chake, Waljalali walkamal, na utukufu wake na ukamilifu wake. Ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya quwwata kulli dhaif, ya malja'a kulli malhuf, ya man tasma' kalama man takallam wa ta'lamu sirra man samata wa sakat, kullu shay'in khashi'un laka alwujudu walkibriya'u 'azamatuk. Ya rabbal yatama, ewe mlezi wa mayatima, sifa ya Mungu, tamjidi wa ta'dhiman wa taqdis. Ya izzata kulli dhalil, ewe mwenye kumtia nguvu kila alokuweko dhalil. Ya quwwata kulli dhaif, unamtia nguvu kila alokuwa dhaifu. Ya maljaa kulli malhuf, ewe mwenye kukimbiliwa, mwenye kutegemewa kila mtu ambaye alikuwa kakata tamaa. Ya man tasma kalama, ewe mwenye kusikia maneno, man takallam, ya mwenye kunena au ya mwenye kuzungumza. Wataalamu sirra man samata wasakat, na unajua neno lishazungumzwa na halijazungumzwa. Akamaliza tamjid akasema kullu shay'in khashi'un lak alwujudu walkibriya wa adhamatuk. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imeanza na sura Alhamdulillah katika sura tano, na sura hii imegawanyika katika makundi matatu. Kwanza qasas min warai alqasas alquran, aya za mwanzo zinazungumzia utukufu wa Quran. Ndio alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira ba'san shadida. Ninazungumzia kuisifu Quran. Fi sabili taqriri ahdafuha asasiya alaqida, inaelezea misingi ya aqida ya Kiislamu, jinsi Qur'ani tunavyotakiwa sisi tuiamini. Hiyo katika kigawanyo cha kwanza. Wal imanu bi'azamati dhil jalal, na kuamini utukufu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijatafsiri, naelezea mambo yaliokuweko ndani ya sura hii. Amma alula, sasa ya mwanzo, fi qissa ashabul kahf, inazungumzia kisa cha Ashabul Kahf ili kutaka kutengeneza nini? Aqida yako, lituthabbita alaqida au alasasiya, lituthabbita alaqida, misingi ya kuthibitisha nini? Msimamo wako wa aqida. Ashabul Kahfi, Mungu anataka kukueleza ni nani walikuwa, ni vijana wa sampuli gani. Na wewe kijana unatakiwa usiimbe bongo flava na tarab tu peke yake, unatakiwa usimamie dini kisawasawa. Ndio inakueleza katika msuko wa mwanzo, wa hiya qissatu tadhhiyatu binnafsi fi sabili alaqida. Ni hichi kisa kinazungumzia jinsi ya kuchinja nafsi katika njia ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tuko pamoja. Nafsi zilitolewa sadaka kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahum fityatul mu'minuna, na hao ni vijana walioamini. Alladhina kharaju min biladihim, ambao walikuwa wametoka katika nini? Kijiji chao, katika miji yao. Firaran bidinihim, kwa kuikimbiza nini? Dini yao. Je, na wewe umewahi kutoka katika mji wako kwa sababu ya dini, kwa ajili ya kuhofia dini yako isiharibiwe? Basi utapata katika kisa kama hiki. Wa alja'u ila gharin fi jabalin, kisha na wakategemea, ndio ile nilosema ya malja'u kulli malhuf, wakategemea katika jabali lilokuwa kubwa, pango. Thumma makatha fihi, kisha wakabakia ndani ya jabali hilo thiyaman 390 wa sinin, miaka 309. Kwa hiyo thumma ba'athahumullahu ba'da dhalika almuddatan tawila, kisha wakabakia ndani ya pango hilo muda mrefu sana, hiyo miaka 300 na kitu ambayo tulikuwa tumeitaja hapa, walibakia. Kisa cha mwanzo kinazungumzia hiyo, nadhani hapo nimefahamika. Walqissatu thania, kisa cha pili kinachozungumzia katika Suratul Kahfi, qissatu Musa ma'al Khidri, kisa cha Nabii Allah Musa. Sura hii anatajwa pamoja na Khidri. Kisa cha Nabii Allah Musa ni kirefu sana, kiko katika fi kulli maudhi, katika sehemu nyingi sana, lakini ndani ya Surat al-Kahfi pia kimetajwa kisa cha Saidina Musa alayhi salatu wassalam, wa hiya qissatu tawadhu fi sabili talabul ilm. Na hichi ni kisa kinaelezea jinsi ya unyenyekevu katika kutafuta nini? Elimu. Kwa hiyo tukitafsiri Surat al-Kahfi, sidhani katika mwezi wa Ramadhani tutaweza kuimaliza yote. Lazima kuna zungumzo litazungumziwa kuhusu habari za ilmu. Idha zada ilmu almar'i zada tawaddu'an Wa idha zada jahalul mar'i zada tarafuan, unapozidi ujahili wa mtu huzidi kujiinua. Ndo mimi bwana, mtaniweza wapi? Wa idha zada ilmu lmar'i zada tawadhuan, inapozidi ilmu ya mtu huzidi unyenyekevu. Ye utamwona mtu wa kawaida, mimi ni kawaida tu hivi, na ukizidi ujahili basi atajiinua na nini. Kinazungumzia kisa kama hiki, habari ajib sana. Innal ma'araka ma'arakatul ilm, hakika mapigano yetu kwa sasa jamani ni mapigano ya kielimu tu basi, na Mungu atupe ilmu zilizokuwa na manufaa insha Allah. Raaitu lilmu sahibuhu karimun, nimeiona elimu rafiki yake ni mtu yoyote. Wala waladathu abau liam, hata mtu kama yule tazaliwa na baba au mama hajui atakuandika zero, sifuri. Walaisa yazalu, haitoacha elimu, yarfauhu, mtu yule aloisoma itakuwa inamnyanyua, ila ayuadhima amrahumul qaumul kiramu, atakuwa naye kwa katika sehemu tukufu za mabwana wakubwa. Kisha akasema falaula alilmu, lau kwamba si elimu, ma saidat rijal, hakuna mtu angekuwa na maisha, wala urifa alhalal wala alharam, na wala isingejulikana ipi halali na ipi haramu. Kana nnasu kalbahaim, watu wote tunaowaona wangalikuwa kama wanyama. Sasa hii katika Suratul Kahfi kinazungumziwa kisa cha Nabii Allah Musa. Musa alikaa na maswahaba wake wakamuuliza Musa, je, kuna mtu aliyokuwa na ilmu zaidi yako? Musa akaangalia akabuni swala akaambia hakuna, kwa sababu mimi ndo mtume wa Banu Israil. Nani atakuwa na ilmu zaidi yangu? Mungu akaambia Musa, we wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Ukijiona uko topu, kuna topu alikuwa zaidi. Wewe kama mjuzi, kuna mjuzi alikuwa zaidi. Na hii ndo sunna. Kuna wajuzi hawakai hapa hapa darasani, kuna wasomi wakubwa sana wamekaa ndani ya darasa kama hii, wanasikiliza, tukikosea wapate kutuongoza kimya. Pengine sisi tulokaa hapa ni majahili zaidi kuliko wao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wao wamekaa kimya, na hizi ndio ilmu. Lakini ukimkuta mtu kakaa kwenye darasa huanza kutukana watu akajiona yeye ndo mjuzi, basi ujue yeye ndo jahili. Wa fauka kulli dhi ilmin alim. Kilipatikana kisa, kulikuwa kuna mwanachuoni mmoja mkubwa sana hapa Zanzibar, lakini alikuwa hasali msikitini, anasali ndani kila siku. Kipindi fulani kuliingia mambo fulani, akawa husali ndani. Lilikuja kundi wakaenda katika ile nyumba yule mwanachuoni, akamwambia yule bwana, yeye husali ndani hivi hivi, ana matatizo, mtu wa motoni. Lile kundi likaenda likamtukana sana yule shekhe, akamwambia shekhe, sala mtu anatakiwa sali msikitini. Shekhe akakaa kimya, kisha akaambia leo ni siku ya Ijumaa, basi nyie mkaenda msikitini, baadaye mtakuja kunichukua na mimi mkirudi la siri tutaenda kusali pamoja. Haya, watu walivyokuwa wanataka kutoka lile kundi, aliwaambia njooni, akawagusa katika sura zao wote, kisha akaambia nendeni. Walipofika msikitini wakakuta imamu ana sura ya nguruwe, imamu ana sura ya nguruwe, yule mwadhini kafanana na nyoka, kisha wale maamuma wamefanana na mayonda, mnajua male makima wako sura hizo. Jamaa akasema hatuwezi kusali sura ya nguruwe sisi, bora twende tukaandae jamaa yetu na ule shekhe nyumbani kwake. Wakatoka wanagonga mlango wa shekhe, anaambia vipi jamaa, swala mmemaliza? Anasema haiswaliki, swala hazisaliki kabisa, mbele yuko kinguruwe ndio kinasalisha. Wanasema ala, inabidi nyembe na nguruwe sio? Akasema naam. Akasema sasa mimi hayo ndo ninayaona kila siku, naambia vipi nitapata jamaa nguruwe? Wa fauka kulli dhi ilmin alim. Kuna watu wana macho lakini wewe huoni, sio? Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu kimya, hadarsishwi wala nini, lakini akawa ni topo na ilmu kubwa, ilmu yake anatumia pengine kusomesha mambo mengine. Na Musa akasema mimi nina ilmu. Mungu akamwambia wewe Musa, wewe nenda sehemu Majma' al-Bahrain, tutakuja kuelezea tafsiri yake nini maana Majma' al-Bahrain. Na zipita hii nataka kufungua ili tujue tukitoka stage hii tunaingia hii, tukiamua kutafsiri tena tunakwenda moja kwa moja, ili wafuatiliaji wa darasa wajue tukitoka kisa Ashabul Kahfi tunakuja fulani fulani na fulani. Musa akaambiwa nenda sehemu, akatoka na kijana wake mmoja alikuwa akiitwa Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun huyu baada ya kufa Nabii Allah Musa, kufa Nabii Allah Harun, yeye ndo akashika akawa mtume katika wale mitume ambayo walikuwa hajatajwa katika Qur'an. Mitume 25 tu ndo waliotajwa, yeye hakutajwa. Akatoka naye wakaenda sehemu samaki akatoka. Alipotoka samaki akaambia atina ghadaana Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Akaambia samaki katoka kitambo, akaambia turudi, hapo ndo ninapopataka. Alipompata akamkuta bwana mmoja, wasifu wake alikuwa mwembamba, kisha rangi yake ilikuwa ni rangi ya manjano, macho yake alikuwa ameingia ndani. Akaambia mimi ndo nataka kwenda pale. Yule bwana alipomuona tu Nabii Musa akaambia, ya Musa ibn Imran, e Musa, e Musa. Akashtuka sana, akasema mpaka mimi hujulikana huku wala hakuna TV. Na hayo ndo katika maajabu ya Mungu. Kuna watu wacha Mungu, mawali, mabwana wakubwa zamani walikuweko Zanzibar, walikuwa huwajua watu kabla ya wewe kumjua na wala hujawahi kumuona. Bwana mmoja alilala, baada ya kulala katika usingizi wake akapata hatif. Hatif ni sauti. Mwenyezi Mungu zamani mitume ilikuwa ikipewa wahai, Mungu akitaka kuzungumza na mja wake humletea kwa njia ya ndoto inaitwa hatif, kusikia sauti lakini humuoni msemaji. Akaambia nenda katika kijiji fulani, kuna mja wangu mmoja mcha Mungu sana, mpe salamu zangu, mwambie Allahu yuqri'uka salam, Mungu anakupa salam. Yule bwana akafunga safari, fashadda rihalahu, akafunga safari, akatembea katika kijiji, akafika msikitini. Alipofika msikitini akauliza, jamani, kuna bwana fulani namuulizia. Akaambiwa bwana huyo unayemuulizia, jamaa mpiga ngoma mkubwa sana huyo, shekhe mkubwa kama wewe, vilemba, tasbihi kama mnyororo wa Honda, unaenda kumuuliza shekhe kama huyo? Asalala. Akaambiwa asiamini mpaka nimuone kwa macho yangu. Ni mfano atoke mwanachuoni mkubwa Sheikhul Azhar, Sheikh Tantawi au Sha'rawi, aje Zanzibar muulizie yule muhuni mkubwa wa Unguja. Utastajabu wewe. Basi na yeye akasema siamini mpaka mwende mkanionyeshe. Basi akaambiwa subiri, unataka kuona biummi ainaika, kwa mama macho yako uone. Basi akapelekwa, akaambiwa unamuona ule mtu ambaye alokamata kigoma, anayepiga katikati na watu wamevaa costume zile underwear tu, chupi tu wamevaa, basi yule ndio ule ambao ampelekee salamu. Kaona huu mtihani mweusi. Yule akageuza njia, anataka kurudi. Yule bwana mpiga ngoma aligeuka bwana, akamwita kwa jina lake, ya fulani, umepewa salamu, nataka kurudi na salamu zangu. Akasema subhanallah, Allahu alaik, subhanallah, kaifa araft, vipi kanijua huyu bwana? Basi yule bwana alipomaliza akamkaribisha nyumbani kwake, akaambia bwana, umestajabisha sana, man anta, we nani? Akaambia wewe unatoka kwenye mji fulani na jina lako fulani. Akaambia sahih, umepata. Basi akaambia mimi nilipokuwa nimekuja katika mji huu nilikuta watu 1000, watu 1000 hucheza ngoma kama alivyozaliwa na mama zao. Watu 1000 akawakuta anacheza ngoma kama walivyozaliwa na nani? Na mama zao. Akaambia sasa hivi umeona wangapi? Anasema sasa kuna watu 50. Anasema watu 50 tu na walikuwa 1000. Kisha anambia umeona amevaa nguo stara kibukta kidogo kike na kiume, umeona amevaa kibukta Akasema Akasema sasa mimi nilipofikiria katika mji huu nilipoletwa kuja kufanya dawa, nilifikiria nitaanza kwa njia gani, niambie wote mchezaji ngoma mtaenda motoni na nini, innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitan. Nikafikiria vitu vingi sana, nikaona jamaa atanipiga hawa. Ukienda katika mji watu ukiona vipofu basi na wewe toa lako moja. Akaambia na mimi sasa nikaamua niingie kwenye ngoma. Sasa ngoma yao ilikuwa hivi, walikuwa wakicheza kike na kiume katika mahali pamoja, sio? Kisha walikuwa wanacheza kama alivyozaliwa. Mimi nikamwambia jamani, mimi nitashirikiana katika ngoma yenu, lakini na mimi nina kazi yangu nitaka muifanye. Akaambia ngoma yenu ikitaka iwe nzuri, wanawake wakae kwao na wanaume wakae kwao, kwa sababu wanawake kucheza mbele ya wanaume husikia aibu. Sasa wanawake mtashinda wanaume mkipata mahali penu. Wanawake akasema rai nzuri hii, wakajitenga katika kundi la 1000 likajitenga, wanawake wakacheza, walikuwa wanacheza kama hivi hivi walivyozaliwa. Akasema ngoma yenu ikitaka ichapuke, mtafute viguo kidogo mwe mnajifunga pale, basi mwili utakuwa umechangamka, kwa sababu mtakuwa mmeficha baadhi ya vitu vyenu. Oh, akasema rai nzuri hii. Wakatafuta vibukta wakaweka. Kisha yule bwana hurudi katika sala. Sasa wale wachezaji ngoma sema yule bwana hutuunga katika ibada yetu, na sisi kwa nini tusimuunge? Wakawa wanamfuata katika darasa zake, akawa anafanyia dawa, wakabakia watu 50. Ndo wale alioona msikitini. Akaambia sasa wale 50 walobakia, Mungu kakuleta uje kumaliza wewe. Akasema mimi siwezi.
Mimi siwezi. Sasa hii ni katika hikma za kufanya dawa. Na Nabii Allah Musa akamuuliza, umenijuaje jina langu? Akaambia, mimma allamta rushda, yule ambaye alikuwa amekufundisha uongofu ndiye alikuwa amenifundisha mimi kukutambua wewe. Sallu ala nabii. Angalia, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Nabii Khidri akamjua Musa kuwa kajia kitu fulani, akaambia keti hapa. Akakaa Nabii Allah Musa, akaja ndege akachukua tone la maji katika bahari. Kisha Nabii Allah Musa akaambiwa, namuona yule ndege? Akasema namuona. Akaambiwa, inna ilmi wa ilmuka wa ilmu alkainat la yusawi qatrata ma, elimu yangu mimi Musa ulioambiwa uje kusoma kwangu na elimu yako wewe na ilmu ya walimwengu wote haiwezi kulingana na hili tone alochukua ndege kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu. Musa akajua sasa kwa ilmu ya Mungu ni ndefu. Ndo hapa sasa kiswa fi sabili takrir, katika njia ya kwenda kutafuta ilmu Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, wa majara min al-akhbari, na yale habari zilizokuwa zimepita, allati atla Allahu alaiha dhalika al-abdu salih al-Khidri, habari ambazo alikuwa hajui yeyote, Mungu akamfundisha nani? Nabii Allah Khidri. Walam yaarifuha Musa alayhi salam, mtume wa Mungu yeye hakuzijua kabisa, hata a'lamahu biha al-Khidri qissatu safina, mpaka Khidri akamwelezea Nabii Allah Musa kama kisa cha safina, wa hadithatu qatlul ghulam, na hadithi ya kumuua yule kijana, wa bina aljidar, na kujenga nini? Ukuta. Unazungumzia katika kisa kama hiki. Wa qissatu thalitha, kisa cha tatu kilikuwa ndani ya Suratul Kahfi, qissatu Dhilqarnaini, kisa cha Dhulqarnaini. Nitakuja kumueleza kwa urefu sana nani huyu mtu alikuwa na pembe mbili. Huyu bwana alitembea ulimwengu mzima. Alexandra alikuwa akiitwa jina jingine, katembea ulimwengu mzima, na yeye ndo alojengea ukuta uliokuwa mkuu wa Majuju wa Majuju. Nitakuja kuelezea. Wa huwa malakun, na huyu ni malaika. Malikun makana Allahu ta'ala lahu bittaqwa, Mwenyezi Mungu alimmakinisha katika ardhi. Alikuwa ni mfalme, si mfalme bandia. Maana kuna ufalme bandia tuliokuwa tunao sisi, lakini huyu alikuwa ni mfalme wa uhakika. Alikuwa mcha Mungu wal adl, kisha alikuwa mwadilifu. An yabsuta sultanahu ala almamura, alifanya uadilifu kwa wale ambao alikuwa akiwaongoza. Tutakuja kuona jinsi huyu bwana Dhulqarnaini aliyofanya kazi. Wa an yamlika mashariqil ardhi wa magharibaha, bwana huyu alimiliki ufalme wake mashariki kunakochomoza jua, wa magharibi kunako ni jua. Ufalme wake kote, alikuwa si mfalme wa Tanzania tu peke yake, wala Kenya wala Saudia. Huyu alikuwa ufalme wa mashariki na magharibi. Utajaza wewe alikuwa na ufalme wa kiasi gani? Wewe sasa utajaza. Anasema wama kana min amrihi fi binai saddi alazim, na huyu bwana jambo lake tutakuja kuelezea alivyotengeneza ukuta na ngao iliyokuwa kubwa. Sadda min khalfihim sadda, hii saddi tutakuja kueleza kwa urefu jinsi alivyotengeneza ngome kama hiyo. Anasema na sura hii, wakama stakhdamat suratu fi sabili hadafuha hadhihi alqasas thalatha, visa vitatu ndio imezungumzia sura kama hii. Kisha akasema na kuna mambo madogo madogo yametajwa. Akasema mfano wake kama yalotajwa libayanul haqi yurbitu bikathri almali wasultan, watu wawili waliokuwa wamegombana kuhusu mtu mwenye mali na mtu ambaye alikuwa na mcha Mungu. Kipo kiswa kama hicho. Anasema kiswa kama hicho murtabitu bila aqida, kimefungamana na aqida. Kwa ukiwa na imani wewe, hata wewe huna pesa, basi utakuwa umefaulu. Alghaniyu na fakiri, mtu alokuwa tajiri na mtu alokuwa maskini, kimeelezewa kisa chake. Wa fi qissati ashabul jannataini, kisha ndani ya Suratul Kahfi kimetajwa watu waliokuwa na mashamba mawili, tutakuja kuwaona ni watu wa aina gani. Kisha jambo la pili anasema lilhayati dunia. Kisha kuna kisa ndani yake kimetaja mambo ya uhai wa kidunia, jinsi unavyoondoka na maisha ya kesho akhira. Mwenyezi Mungu ametaja katika sura kama hii. Kisha wathalith, na la tatu akasema Mwenyezi Mungu ametaja takabburi wal ghurur, kufanya kiburi na kughurika, fi hadithatu imtinai iblisi an sujudi Adam alayhi salam. Kikataja Iblisi alivyokuwa amefanya kiburi kumsujudia Nabii Adam, wa maana lahu min taradil wal hirman, na ikaelezea kufukuza kwake Iblisi katika pepo na kunyimwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa kullu hadhihi alqasas wal amthal biqasdi al'azmati wal i'tibar. Hivi viswa vyote nilikuwa nimevigusia basi vinataja utukufu wa Allah na tunatakiwa tupate ibra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sasa tunaanza kutafsiri Suratul Kahf. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema hutafsiri hivyo, kila siku zinamstahikia Mwenyezi Mungu. Lakini hapa mufassirin wametafsiri katika tafsiri tatu. Wanasema maana alhamdulillah, alhamdu maana yake madhu, kusifiwa, wathana washukra. Alhamdu maana yake sifa, utukufu na shukurani. Kwa hiyo shukurani zote na sifa na utukufu zinamstahikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Wakatafsiri mufassiri na wengine tafsiri hiyo. Mmoja akapinga ulama utabataba, akasema hapana, hiyo peke yake haitoshelezi. Kama tafsiri ya alhamdulillah itakuwa ni sifa, shukurani na utukufu kwa Mwenyezi Mungu itakuwa haitoshelezi, bali binadamu kimaumbile akiona kitu kizuri hukisifu cha aina yote akiona, au sio? Ukiona kitu kizuri kimaumbile ya binadamu utasifu, ikiwa kinakuhusu wewe au hakikuhusu wewe, lazima utakisifu, jambo la kwanza. Kwa hiyo ukisema sifa zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu bado hujatoa tafsiri kamili. Akasema pili, shukurani imetajwa, au sio? Binadamu akiona mtu kapewa kitu atafurahia, kweli si kweli? Lakini hata yeye akamwambia bwana asante sana kwa kumpa yule, asante sana kwa kumpa yule, hatosema. Lakini ikibadilika, akipewa yeye kitu kama kile, atamwambia ahsant kwa kunipa kitu fulani. Kwa hiyo bado hujatafsiri wewe. Hii ni wajibu wetu, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, ukitaka usitake. Bado hujatafsiri alhamdulillah. Yeye akatoa tafsiri akasema alhamdulillah, tafsiri yake kamili anasema almadhu wathana washukru walibada. Asante kwa Mwenyezi Mungu ni ibada, huwezi kumwambia asante Allah, umeona? Lakini Mungu ukitaka kumpa asante yako ni nini? Kumfanyia ibada. Kwa hiyo ndio hii ndio sifa, ndio maana ya nini ya alhamdulillahi rabbil alamin, au alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Mpaka hapo tumefahamiana maana alhamdulillah. Tunaendelea mbele. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kila jinsi ya sifa njema zinastahiki na shukurani na ibada kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye anzala ala abdihi alkitaba, ameteremsha kwa mja wake kitabu. Hapa anasema katika athanaul kamil min ta'dhimi wal ijlali lillah, ni utukufu uliokuwa kamili kumtukuza Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye anzala, ameteremsha, ala abdihi, juu ya mja wake. Nani mja wa Mwenyezi Mungu? Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru nadiyati walilqulubi bakau وإذا عافيت العهد أو وفيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشك الكبراء. زانتك في خلق عظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء. ولو أن الإنسان تغير ملة لاختار إلا دينك الفقراء. المصلحون أصابع جميت يدا هي أنت بل أنت يد بيضاء. صلوا على النبي. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu amemwita mtume sifa ya abd, na hakuna sifa ambayo anaipenda mtume mwenyewe kama kuitwa abdu, mja, mtumwa, kuliko rusul. Mtume hapendi mwenyewe kuitwa rusul. Na abdu ni sifa kubwa Mwenyezi Mungu kampa. Angalia hata katika suratu Isra, subhanalladhi asra biabdihi, ni sifa ya utukufu sana. Mfano wewe umetoka na kijana wako ukasema huyu ni shekhe fulani bwa mwanao, lakini ukasema huyu mtoto wangu. Angalia, umempa utukufu mkubwa, umejitambulisha kwa nani? Mtoto wake. Na Mungu vile vile hapa ametoa certificate kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mja wake, kamchagua.
Kwa hiyo anzala ala rasulihi Muhammad, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi. Kwa hiyo Qur'ani hiyo ameiteremsha kwa mja wake, anzala ala abdihi alkitaba, ameteremsha kwa mja wake kitabu. Mja wenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitabu aina gani? Kitabu chenyewe kilikusudiwa ni Qur'ani. Katika vitabu vyote kitabu kitukufu ni Qur'ani. Na hapa mufassirina wanasema imekuja kubatilisha vitabu vyote, kuwa kitabu chenye takiwa sheria zake zisimame ni Qur'ani pekee, sio kitabu chengine. Na ukitaka kuamini Zaburi, Injili, Taurati, lazima kwanza uangalie katika Qur'ani. Ikiwa imesihi katika Qur'ani, basi na vitabu hivyo vitakuwa vimekubali. Lakini Qur'ani kama itakuwa iko against, basi itakuwa hutakiwi kuifuata kitabu kama hicho. Ndio hapa akasema alladhi anzala ala abdihi alkitaba, ameteremsha kwa mja wake Muhammad kitab, ni'matan alaihi, kuwa ni neema juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala sairil khalqi, na baki ya viumbe vyote unavyovijua wewe. Sijui tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hiyo hapa tusimame kidogo. Kuna wale watu wa korofi wanaosema kumbe Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya Mtume Muhammad tu peke yake. Naam, hapa kuna kitu kinaitwa wasila au tawassul. Tawassul iko, tawassul iko. Ukitaka wewe, kuna watu wamesema hakuna tawassul, hakuna kutawassal na mtume, hakuna kutawassal na watu wema. Shekhe wewe umekosea bwana. Tawassal, Mungu ameanza kutuonesha tawassul ndani ya Qur'an, alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kitabu hicho kateremshiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini kateremshiwa mtume? Mtume kwetu ni kama nuru, ni kama ngazi, ni kama bridge, ni kama treni ya kutupeleka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu bila kufika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama utapinga tawassal, unatakiwa uwapinge mpaka mitume yote, kwani Mungu hawezi kumteremshia mtume wa hai bila Jibril? Hawezi, huweza sana, lakini kuna tawassal imepangwa itoke kwa Jibril ije Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndo tawassal. Na sisi tuna uwezo wa kutawassal na watu wema. Saidna Umar ibn al-Khattab katawassal kwa Saidna Abbas wakati mvua ilipokuwa haiteremki, basi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndugu yake watu wakatawassal. Binadamu ana uwezo kutoka hapa kufika Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa ndege, au sio? Au kwa bahari akatumia usafiri. Lakini kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukupeleka bila ndege. Mungu akisema kun fayakun, lakini kakuwekea tawassali wewe ya kutoka hapa ili ionekane njia ya kawaida. Kwani binadamu hawezi kupoa bila kula dawa? Ukasomea maji tu ukanywa ukapoa ugonjwa wako wote, lakini kumewekwa tawassali upate dawa, kama utapata panadoli ama utapata sindano, lakini upitie katika tawassal. Kwani Mungu hawezi kutuletea riski kutoka mbinguni moja kwa moja? Inna samaa la tamtiru dhahab. Mwenyezi Mungu ametuwekea tawassal tufanye kazi ndipo tupate nini? Senti za kuweza kukimu katika maisha yetu. Sina haja kusherehe kwa urefu katika darasa zetu za hapa za kawaida, nimeisherehe kwa urefu sana maana tawassal. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kama tawassal kwetu. Kuna vitu Mungu anatuletea kutokana na akili zetu. Mfano nitakupeni huu hapa. Angalieni hizi zinazotumia amplifier. Kuna umeme volti 100 au volti 200. Ikizidisha zaidi ya hapo, ukienda kuchukua kile kitepu kiredio kidogo ukikitia pale kitaripuka au kiripuki? Kitaripuka, au sio? Sasa kuna kitu cha kuweza kusaidia umeme upungue kinaitwa nini? Adapter. Adapter inatoa umeme katika mkubwa unapeleka katika umeme katika kitepu kidogo, inafanya vizuri sana. Ndio mfano sasa sisi tukipokea mambo moja kwa moja kwa Mungu tu, akili zetu zitadata kwa sababu volti zetu ni ndogo. Mtume na malaika ni mfano kama adapter kutupunguzia sisi umeme. Hiyo nimefahamika zaidi. Kwa hiyo ni'matun alaihi wa ala sairil khalqi, ni neema kubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na viumbe vilikuwa vimebakia. Walam yaj'al lahu iwaja, na Mwenyezi Mungu hajajalia hii Qur'ani kupinda pinda. Fihi shay'un auj, kuna mipindo pindo.
Walaisa fi aibun wala tanaqudh, katika Qur'ani hakuna aibu wala hakuna pengine upungufu, ndo walam yaj'al lahu iwaja. Qur'ani hiyo ilikuwa imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iko katika njia ya sawasawa, haijapinda na wala haina tofauti yoyote. Hii ni katika aya moja leo nilikusudia kuitafsiri. Inshallah tumepata mgeni wetu Said Al-Habib Sheikh Salman ibn Zakhir Al-Ghassan, leo ametoka Lamu, wamefunga kule katika markazi yao. Kwa hiyo na yeye amekuja kututembelea katika darasa. Muda uliobakia inshallah nitamwachia yeye, Mungu akituafikia kesho tutakuja kuendelea hapa tulipofika. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man nashhadu annahu qad ballaghta ar-risalata wa adda al-amana wa nasakha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za khairi kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atukubali funga zetu na nyingine zinazokuja. Waarabu wana msemo wao mmoja, wanasema la taiba ba'da al-arusi. Wanasema hakuna manukato badala ya harusi. Kwa hiyo ilikuwa maneno hapa yashamaliza ya Suratul Kahf, lakini nimeambiwa na mimi nisalimie ama nitoe salamu ya huko tunapotoka. Alhamdulillah. Sura imeanza na alhamdulillahi alladhi abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Watu wa lugha wanasema panapotumika kilma cha alhamdu ama subhana ama sabbaha, kunakuwa kuna neno kubwa linataka lielezwe mbeleni. Sasa Mungu anavyosema alhamdulillahi alladhi ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ilitosha watu wote wakae intabi kusikiliza nini linataka kuambiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na haya yamepita pia, yusabbihu lillahi sabaha, yote yanaonesha kwamba Mungu ndani ya sura yake hii kuna mambo mingi anataka kuyazungumzia, na humu yakazungumzwa kama yalivyoelezwa kisa kirefu. Lakini katika yaliyoelezwa mawili tu ambayo kwamba ndo muhimu kwetu sisi. Nataka kusema kwamba sisi Waislamu tunapata natija kubwa ama tunayo umuhimu mkubwa wa sisi kujinapa katika huu Uislamu wetu. Ingawa wengine hii leo wanaona katika Uislamu ni kifungo kikubwa, lakini watu ambao kwamba wasautambua Uislamu ama wanautamani Uislamu wanatamani wao waingie katika Uislamu. Kwa nini nasema hivi? Na tusemeni alhamdulillah kwa Waislamu, halafu tukesha kusema alhamdulillah tushukuru kuwa mpaka hii leo tumepata neema ya afya na tukawa tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Gift hii tuishukuruni. Kuna wengine walitamani hawakufika, wengine walitiania hawakufika, lakini waliotiania kimujibu ya hadithi basi watakuwa wameifunga Ramadhani. Sisi tumeipata, lakini tunajua natija yake. Sasa Uislamu, tukesha kujua neema ya Uislamu, tujue neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume Muhammad ndo aliyefanya mpaka sisi leo tukawa tunafunga, ndo aliyopokea maneno mpaka sisi leo tukawa tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaendeleza gurudumu hili.
Kwa sababu gani ninasema hivyo? Tayib. Katika sura hii Suratul Kahfi, Mungu alisema sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Katika wanyama waliotajwa katika Qur'ani akiwemo mbwa. Mbwa dhalili, na katika najisi amewekwa yeye ndo najisi kubwa, alkalbu walkhinziru. Lakini mbwa amekuja kutajwa katika Qur'ani ama amekuja kusifika na amezungumzwa kwa sababu ya kufuatana na watu wema, kipengele ambacho kwamba ni kufuatwa na watu wema, mpaka amefikia kuja kutajwa tena si mara tatu, sayaquluna thalathatun rabi'uhum, sin harfu tanfis, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, mbwa, wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Sasa huyu amepata jina sababu amefuata na watu wema. Sisi kwa nini tusipate jina kwa sababu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallu ala nabi.
Mtume wenyewe ndo amekuja kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Namalizia maneno yangu kwa kuisherehesha hii aya. Kule tunapotoka kuna mmoja wahidu min ahlu baiti rasulillah, sasa hivi amekufa.
Sallallahu alayhi wa Allahumma
Alikuwa na kasida yake anaimba, anasema Ramadhanu shahrul birri wal hasanati shahrut tuqa wal fadli wad da'awati Ramadhanu shahrul birri wal hasanati shahrut tuqa wal fadli wad da'awati shahrun bihi tasfu an-nufusu min al-adha shahrun bihi tasfu an-nufusu min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad-da'awati bitilawati al-Qur'ani wad-da'awati. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Huyu mwenye Badawia, kabla sijafasiri haya maneno, kulikuwa kuna visa viwili nataka nivitoe katika uhai wake vilipatikana. Kisa cha kwanza, huyu bwana alijiliwa na mwizi kwake. Sasa nataka kuzungumzia makarama yake, nataka kuzungumzia na umuhimu wake, nataka kuzungumzia na ufasaha wake ama na elimu yake alikuwa nayo. Kwa bahati yule mwizi alivyofika ilikuwa karibu na swala alfajiri, na wale watu wanakuwa hawana pupa. Basi yule mwizi mwenye Badawia akamwambia, usiende pahala popote, nataka ukae hapo hapo. Sasa kwa bahati, unaijua ile milango ya kule kwetu Lamu inakuwa inafungwa, akafungiwa pale. Mwenye Badawia akafanya pirika zake, akatia udhu, kila kitu. Alipomaliza akamtoa. Sasa akenda mpaka ulipofika msikiti, kwa sababu yeye ndo alikuwa watu wa mwanzo mwanzo maimamu, akafungua. Alivyomkuta yule sahibu ambaye kwamba anahadimia msikiti, akamwambia, huyu mtu ama huyu mwizi leo amekuja kuniiba mie, lakini nashangaa nimemuiba yeye. Bimaana alikuwa yeye hakuingia msikitini hata siku moja, na zilikuwa siku kama hizi hizi. Akasema huyu amekuja kuniibia, lakini nashangaa nimemuibia yeye. Huyu mtunzi wa kasida hii.
Sallu ala nabi.
Ya pili, mwenye Badawi siku moja katika uhai wake kulikuwa kuna sahibu yake tayari kuswala, amekubuhu. Sasa mwenye Badawi kwa hikma zake alikuwa kashamjua kwamba jirani yake haswali. Basi mwenye Badawi alikuwa na mke wake, akaambiwa, bwana, unamjua mtu fulani? Asema ninamjua. Basi akaambiwa yule bwana Haingii msikitini, unalo habari na wewe ni kama umma, na wewe ni dai, watu wote wanakuangalia wewe, na ule jirani yako itakuwa vipi? Basi Mwinyi Badawi kwa hekima zake akamwita akamwambia, Alhabib, hebu njoo. Akaja akamwambia, unajua sijui. Akaambia, mimi nimepata salamu zako, unakuwa huswali hapa wewe ya dhuhuri, unakwenda kuswalia msikiti wa mbali,
Sallu ala nabii,
huswali msikiti huu wa karibu, unakwenda kuswalia msikiti wa mbali. Sasa we huoni ukija ukifa utatupa tabu sisi, tutoke hapa tukufate mpaka huko, na watu wakamate majeneza yako, maziara yako, ufanye uje swali hapa. Basi yule bwana akatoka akaenda kwa mkewe, akaambia, bwana leo bwana Mwinyi Badawi amenipata. Akaambia, amekupata vipi? Alikuwa hajui mimi kama siswali, alikuwa hajui kama siswali, yeye alikuwa anadhania mimi naswali mbali, lakini kuanzia leo insha Allah nitaswali, kuanzia leo nitaswali. Huyu ni Mwinyi Badawi ambaye kwamba amezungumza maneno haya, Ramadhanu shahrul birri wal hasanati,
sallu ala nabii,
shahru tuqa wal fadli wad da'awati, shahrun bihi tasfu nufusu min al adha bitilawati al qur'ani wad da'awati. Ramadhani Waislam, shahrul birri wal hasanati, ni mwezi wa wema na kufanya yale ambayo kwamba yaliyokuwa mazuri ili tufike katika wema. Shahru tuqa wal fadli wad da'awati, ni mwezi wa kutafuta uchaji Mungu. Na Mungu mwenyewe alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'alla ni harfu taraji, tunaweza tukuwa wacha Mungu ama tusiwe, lakini laala ikitaadia kwa Mungu, la'alla Allah inakuwa uhakika. Bimaana Mungu angesema la'alla Allah tattaqun ama la'alla Allahu tattaqun, ilikuwa sie tuwe tayari tuna guarantee tukimaliza Ramadhani tu tuwe tushakuwa wacha Mungu, lakini la'allakum tattaqun. Na leo inamaliza Ramadhani tu mtu anakwenda kuingia katika uzinifu, naudhu billah, haikupita. Ya ayyuhalladhina amanu, mnaendelea tu, la'allakum tattaqun, ndo shaharu tuqa wal fadli wad da'awati. Anakuja anaizungumzia dawa na watu alhamdulillah, inavyoingia tu Ramadhani tunakuwepo sana misikitini, lakini bila safati shadidi kuanzia mwezi 15, 17, 20, 25 tunaanza kuporomoka. Mungu atujalie tudumu mpaka imaliza Ramadhani na kuendelea insha Allah. Shahrun bihi tasfu nufusu min al-adha, zile zinasafika nafsi, kwa sababu kuna nyingine nafsi, inna nafsa la amaratan bisui, zinakuja kuoshwa. Tasfu nufusu min al-adha, udhia. Tumefanya mingi katika miezi iliyopita na miezi iko 12, lakini mwezi huu tu ndio umekuwa mambo sisi tuweze kujisuuza, ili tunapoupata mwezi wa Shawwal kama tutakuwa hai tuwe salama, ili tunapokuja kuuona ule Shawwal tusafike. Ndio maana ya Ramadhan, tasfu nufusu min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad-da'awati. Tilawati al-Qur'an. Na Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an huda linnas wa bayinat, wenye kutaka kuongoka. Huda linnasi wa bayinat, la sababia, kwa sababu huda linnasi, kwa sababu ya wale watu ambao kwamba wanataka nini? Kuongoka. Na Mungu anasema wayazidu Allahu alladhina ihtadau huda, fi'lu mudhari alladhi, anazungumza sasa hivi na baadaye, wayazidu Allahu alladhina ihtadau huda. Kumbe mpaka sisi wenyewe kina baba tutake kuongoka ndo tutaongoka, halafu tukitaka sisi ndo tutakuwa tunazidishiwa. Na vice versa linakuja falamma azaghu azaghu qulubahum, wakitaka kupotezwa, wakisha kuanza kujipoteza, na mimi Mungu mwenyewe nachukua fursa hiyo hiyo nawapoteza.
Sallu ala nabi,
Bimaana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuna watu watapotezwa wakiwa hawataki. Wayazidu alladhina hadau huda. Sasa kwetu sisi kina kupi kukurubisha na Mungu bitilawati alqurani wad'ati, kusikiliza dawa. Wengine waona maswali yangu nimemsikia anasema sisi tunaenda kukaa katika darasa, lengo na madhumuni tuzitaifika magharibi ma yeye anavyoona, yani anajua mimi nikikaa pambalizwa pana masaa tu tunaenda kufutari maswala ya akiki. Kumbe Ramadhani moja mara mbili, ikiwa Qur'ani tulikuwa herufi moja zimekuwa 20, na ikiwa mwezi wa kawaida tulikuwa 20, sasa hivi zimekuwa mara mbili zaidi kwa 40, na yote inapatikana humu. Na hii Uislamu fursa hii tusiache wala tusidharau. Cha pili malizia, wengi kwa wavivu katika masala dhani na qiyam laili kinakuwa tabu, lakini wote waliopata utukufu, wazee wangu, vijana wenzangu, kupitia qiyamul laili. Angalia qiyamul laili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni lazima. Ya almuzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi ratilil qur'an tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna shi'ata layli hiya ashaddu wat'an aqwa qila ilma wat'an wa aqwa qila. Usiku ndo unaendana na mambo yale ya ibada. Mchana watu wanakuathirika, wanakwenda huku wanakwenda, lakini watu au wa aqwa qila, si watu ya kuingilia. Kuna wengine nafasi ya kuingilia, sio watu au aqwa qila, inaendana na hata siku tunaona kama kubidi ama kuna pale ndo unakuwa unachukua ule utukufu. Mmoja alimjia mwalimu wetu mbeleni akamwambia, Habibi, sisi tuna matatizo. Akamwambia, una matatizo wewe? Ndio. Matatizo nini? Ambia mimi nataka 100,000 Kenya, na nyie wa mambo yenu tupitie hizi Fatiha la mnashra angalau tukasisi tupate. Akamwambia bana, mimi nitakupa zawadi moja tu. Akamwambia lakini hii sizungumzi mbele ya watu wanafunzi, nataka tukimaliza nifuata pembeni nitakuja. Ya sawa. Akamwambia unajua nataka 100,000. Ah, katika 100,000 na 10,000 ngapi? Akamwambia 100,000 na 10,000 ngapi? 10. Basi wewe kwa muda wa siku 10 utaka qiyamul layl. Siri anaambiwa kwa muda wa siku tam qiyamul layl. Sema hichi kisa na watu wakafanya, watakaofanya kwa haki na yakini watayakuta. Basi yule bwana inamaliza tu siku 10 yake, asubuhi anakuja mtu anampa usi,
sallu ala nabi.
lakini yakini ya nini? Qiyamul layl. Siri kubwa wazee wangu. Lakini leo kuta mtu ukimwona mimi ni asema nimeamka lakini nimeenda kujia tu nikarudi. Ndo habari zetu, anajisifu mbele za nimeamka, si nimepata ile, kwa sababu hata ule usiku wa Lailatul Qadr, nahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairum min alf tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim akhir alaya. Siku ule baba yangu, hata kama wewe ulikuwa utoa jicho tu hivi na ukakupitikia wewe unaona, na wewe katika Lailatul Qadr. Sallu ala nabi. We huna mipango hiyo, lakini siku hiyo bwana, ule usiku wewe ndio ukatoka kwenda kujisaidia, na wewe unahesabika umo, kwa sababu mashabaha fahuwa min, na wewe umo.
Biqaumin fahuwa
Lakini wazidu Allahu alladhina ihtadau, sisi kumbe tufanye kazi, ndipo na sisi Mungu atatia. Lakini tukiregeza, maliza Ramadhani na hakuna msamaha tuliopita, hakuna lile lengo ambalo kwamba sisi tumelipata. Na ndo fursatu dhahabia, wenyewe wanasema alfursatu la tatakarrar, kudhibiti bimaana ninafunga kama mwaka ambao kwamba unaokuja mimi sifiki, na ndo imani yetu. Lakini leo imani yetu imekuwa vice versa. Masahaba walikuwa wakiweka mauti mbele kuliko uhai, sisi leo uhai mbele kuliko mauti. Ukimwambia alhabib, unajua wewe bwana, kutokana na umri uliofika huo hapo sasa hivi ujiji anakuja juu, na tayari mvi kashaziona na miaka tayari, anakuja juu, anakwambia bwana, unaweza ukaondoka wewe kijana, lakini ni katika makduru.
Sasa si ambao kwamba sisi tuliofika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tuwe na yakini ibada zetu tuzifanye kana kwamba huo utakaokuja hatuna possibility ya kufika. Na hapo ndo tutakapoiona Ramadhani ile aliyosema Ramadhani shahrul birri wal hasanat, ziwe zile tasfu nufusu minal adha bitilawati alqurani wad-da'awati. Khairu ma kalla wa dalla. Uchache wa maneno kina baba ni maneno madogo tu, lakini yakafahamika, na vile ile yatoke katika nyoyo zetu yakufikieni nyinyi ndio yataweza kufika. Yakawa yatoka kwa lengo tu yule naye asikike amesema, hayana maana. Yatoke katika na yule sahibu Zubadu akasema wallahu arjul manna bil ikhlas likai an takuna mujabal khalas. Sahibu Zubadu katika maneno yake ubeti wa kwanza anasema wallahi arjul manna, adatul hasri wenyewe wanasema arjul manna bil ikhlasi. Kumbe kina baba, haya mambo yote tunayoyafanya ikiwepo ikhlas mbele, mambo yanatengenea. Hata kama utakuwa na mtoto wako pia ukawa unamsomesha ikhlas, yule mtoto ndo anatengenewa. Mwingine anasomesha kwa sababu bwana ndo tayari nimeshazaa na tukashakuja mtoto hana bufani. Kumbe wallahu arjul manna bil ikhlas likai an takuna na mimi mubal khalas. Mungu atujalie Ramadhani hizi tufunge kwa uzuri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe katika makusudio yangu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu anaitwa Sheikh Suleiman Al-Habib Suleiman Khir bin Khamis Al-Ghassan, ni katika tulab na maustadh katika wetu hapa, lakini muda mwingi yuko kule na anamalizia mambo yake alikuwa ameyakusudia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu amjalie kheri Allah. Vijana wenzangu, niseme haya ndo mashindano. Mashindano kijana si kucheza mziki bwana, si kushusha suruali mpaka katika makalio. Innal ma'araka ma'al ilm, kushindana kijana ukimwona katika ilmu, haya ndo mashindano. Na hii leo nilimwambia Sheikh, darasa si yako, yangu mimi, lakini nikazungumza nikaambia twende tuendelee kama tulivyokuwa darasani. Yeye ana darasa zake kazianzisha, lakini mimi nimemuomba mahsus, nikamwambia Sheikh, umma wanahitaji wa kuone tangu Ramadhani ile mpaka leo hajaonekana. Tulitaraji siku za kawaida tuwe naye, lakini maskini amerudi katika mambo yake ya kusudia. Kwa hiyo nimemuomba, ameweza kuja katika siku ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ambarikie na wazazi wake pamoja na familia yake yote, na tumuombe mara nyingine, tukimuomba aje asikatae inshallah. Kwa hiyo mtusame tulipokosea kwangu mimi na kwake yeye.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.
Salatu.